Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mseina, msema ukweli, mtu ambaye ana misimamo yake kwenye maamuzi ambayo yeye anayafahamu, na mtu ambaye hawezi kukaa kimya akiona kwamba kuna maeneo yana udhaifu au kuna usumbufu unajitokeza au kuna mtu anaonewa kwa kile ambacho yeye anakifahamu. Hassan Mwakinyo, mmoja kati ya watu ambao wametia neno kwenye sakata la mchezaji wa klabu ya Young Africans Feitoto, ambaye kwa sasa yuko nje ya klabu yake akiwa na sakata lake la kudai maslahi kutoka kwenye klabu hiyo. Juzi tuliweza kushuhudia ujumbe na waraka mzito kutoka kwa Feisal akiomba msaada kwa Watanzania na wapenda soka ili waweze kumchangia kiasi cha pesa ambacho kitagharamia kesi ambayo anaenda kuifungua huko CAS. Na kwenye ule waraka aliweza kuandika mambo mengi, lakini kubwa zaidi aliacha namba ya simu na namba ambayo unaweza ukaichangia hiyo pesa. Kwenye ule ule waraka ambao ameuandika Feisal, Hassan Mwakinyo amesoma na kuna kitu ameweza kukizungumza kwa machungu ambayo anayapitia Feisal, na amemshauri kwa kile ambacho anaweza kukifanya wakati huu ambako anapitia wakati mgumu kwenye sakata lake na klabu yake ya Young Africans. Takuja nikupe story ilianzaje ya Feisal, lakini kwa sasa nikusogezee kile ambacho kimeunganisha kati ya Feisal pamoja na Hassan Mwakinyo. Amepata nafasi ya kwenda kuizungumzia jambo hilo. Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram aliachia namba ya akaunti ambayo unaweza kumchangia ili aweze kufanikisha shughuli yake ya kufungua kesi katika mahakama ya kiusuluhishi CAS, hasasa kwenye masuala ya kimichezo. Feisal aliandika ujumbe, anasema kwamba ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, kwa dhati nimeitumikia klabu yangu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo, mchezaji wa Kitanzania ambaye amekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga na kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu yangu ya taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipia kwa lipa namba, akawa ameacha namba yake hapa, si vibaya kuitaja, ni 5406394. Jina linatokea Feisal Salum, na akawa ameweka picha ya kuonyesha lipa kwa simu kupitia lipa ya kuscan ile namba lipa 9 hiyo hiyo ambayo ni 5406394. Lakini pia akawa ameacha nambari ya simu ya mkononi ambayo pia unaweza ukamchangia Feisal ambayo ni 0679128899. Jina ambalo litatokea ukichangia ni Feisal Salum Abdallah. Mwishoni kabisa akaandika kwa herufi kubwa, naomba unichangie. Sasa baada ya ujumbe huu Feisal kuandika, Hassan Mwakinyo yeye naye ameweza kutia neno kupitia ujumbe wa Feisal na ameweza kuandika waraka kidogo mrefu ambao nataka nikusomea hapa uone namna ambavyo bado amesimama kwenye misingi yake ya kuweza kutetea haki ya kile ambacho anaamini kwamba uko sahihi endapo utakuwa na kidai. Hassan Mwakinyo anaandika ujumbe ambao unaenda kwa Feisal na akawa ameweka picha ya Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hassan Mwakinyo anasema, inapokubidi kutetea haki yako ya maslahi yako, jitoe kwa jasho na damu. Mungu hapendi watu wadhaifu wa imani. Inawezekana sijui exactly makosa yanayokukabili, lakini nitashare nawe ninachokifahamu mimi kwa uchache. Ni kwamba ukikubali kutii matakwa ya watu juu yako kwa maslahi yao binafsi, always utaonekana wema wako, hekima na nidhamu ya juu sana, hata kama hakutakuwa na maslahi juu yako. Na ukitaka kutia matakwa ya watu kwa kutetea maslahi yako binafsi, hapo itaonyesha dhahiri wewe kukosa nidhamu ndiyo tabia yako. And that is Tanzania how keep strong Msena. Ukiachwa na kila mtu utashikwa na Mungu. Usiogope watu, all the best. Afu akaandika mara mwishoni akamalizia assalamu alaikum jamia Jumaa Karim. Akawa ameweza kuandika ujumbe huu na kuweza kumsisitiza Feisal na kumpa dokezo la vitu vichache. Na kikubwa zaidi kwenye huu ujumbe, kama ambavyo nimekusomea kutoka kwa Hassan Mwakinyo, amejaribu kutaja vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikamsaidia Feisal. Moja, ameangalia yeye kwa namna ambavyo anafahamu, anasema kwamba Mungu hapendi watu wadhaifu, hasa ukiwa unadai haki yako. Kwa hiyo manake anampa go ahead Feisal aweze kupambania kile ambacho yeye anaamini yuko sahihi. Lakini cha pili akampa tabia za watu wengi, endapo utakuwa unafuata matakwa yao, siku zote utaonekana ni mtu ambaye una nidhamu, mtiifu na mtu mwenye hekima. Lakini inapokuja suala la kuweza kudai haki yako, hapo ndipo watu watakuona una utovu wa nidhamu, na huenda ndiyo tabia yako ya kuwa na tabia hiyo ya utovu wa nidhamu na vitu vingine. Kwa hiyo amempa moyo, amesema kwamba awe strong na aweze kupambana kuona namna ambavyo anaipata haki yake kwa kutumia jasho na damu ili aweze kupata haki yake Feisal. Sawa, sasa nyuma ya pazia kuhusiana na swala la Feisal, mambo yalikuwa mengi sana, na kubwa zaidi Feisal kwa kile ambacho na mimi nakifahamu ni mtu ambaye alitoka kwenye club, inasemekana alikuwa anahitaji kuongezewa mpunga kwenye malipo yake na klabu yake, na baada ya hapo inasemekana kama mambo ya kukaa sawa hivi na uongozi wa klabu ya Yanga hizo sasa za mitandaoni. Wengi wakasema kwamba klabu ilikuwa inamtaka mpaka atakapomaliza mkataba wake mwaka 2024, lakini wengine wakasema kwamba baada ya kutoka kambini na kuondoka kwenda nyumbani kwake, Feisal alikuwa anataka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, akasoma masharti ya mkataba wake, inatakiwa ulipe gharama ambazo zitafidia kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Akawa amewatumia Yanga pesa ambayo ilikuwa na ushawishi na uwezo wa kuvunja mkataba, lakini Yanga akawa amekataa. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Nadhani ukifuatilia ile sakata, ukiwasikia watu wenyewe wa michezo, hasa hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, issue ya Feisal nadhani unaweza ukaipata kwa uzuri. Lakini mpaka anafikia hatua ya kuandika huu ujumbe na Hassan Mwakinyo anakuja kumsapoti, ni kwamba kesi ilikuwa imefika TFF, lakini wakawa wamepitia, wakaitwa Yanga, wamepitia majarada yote na uamuzi ambao ulitolewa pale TFF, ilionekana Feisal kuna vifungu vya mkataba wake vinambana kuvunja mkataba kwa ile njia ambayo alikuwa anaitumia ya kutuma pesa tu kwenye account, na akaambiwa anatakiwa arudi kwenye klabu ya Yanga kwa sababu bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Yeye kwa upande wake akaona kama mambo hayajakaa sawa na ule uamuzi uliotolewa umekosewa. Kwa hiyo anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anajinasua kwenye mtego huu wa mkataba ambao unamfunga endelee kuitumikia klabu ya Yanga, wakati huo yeye hataki kuitumikia klabu ya Yanga. Na Yanga wanasema kwamba endapo kama mchezaji huyu anataka kutoka kwenye klabu ya Yanga, kama kuna timu inamuhitaji, basi ile timu iende mezani kwa Yanga waweze kuzungumza kwa namna ambavyo wanavunja mkataba. Na mambo mengi sana yamezungumzika, lakini jambo lingine ambalo hivi juzi juzi nimeweza kulisikia kutoka kwa rais wa klabu ya Yanga, aliweza kutoa mambo matatu ambayo Feisal anaweza akayafuata ili aweze kumalizana na klabu ya Yanga. Jambo la kwanza, arudi kwenye klabu aendelee kutumikia mkataba wake mpaka atakapomaliza msimu, yani kuisha kwa mkataba wake. Ya pili, anahitaji kuongezewa maslahi yake, watamuita mezani waweze kuzungumza namna ambavyo anaweza kumboreshea maslahi yake na akaendelea kukipiga katika klabu ya Yanga. Na jambo la tatu, kama kuna klabu ambayo inamtaka Feisal, basi iende kwenye uongozi wa klabu ya Yanga, wakae chini, wa negotiate, waone namna ambavyo wanafanya transfer ili mchezaji huyo aweze kutoka kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizo ndo option tatu ambazo alipewa Feisal na klabu yake, na yeye shauri lake alikuwa amelipeleka TFF na mambo yako hivyo. Na baada ya kuandika huo ujumbe, basi Hassan Mwakinyo naye ameweza kutoa neno kwenye hili ambalo analipitia Feisal. Je, wewe una maoni gani kwenye mchango wa Hassan Mwakinyo juu ya swala la Feisal?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.